Faida ya pili ya kuuawa Imam Hussein alayhi salam ni kwamba Imam Hussein asbaha mulhiman lithuwar wa mathalan a'la. Kuuawa Imam Hussein alayhi salam kukamfanya awe ni kiigizo chema kwa wanaharakati. Wanaharakati wote wanaopigania binadamu, wanaotetea wanyonge, kiigizo chao chema ni Alimamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Muhammad. Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Al-Imamu al-Khomeini rahmatullahi alayhi, kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, asema kullu ma indana min Ashura, yote tulionayo, msimamo wetu, nguvu zetu, imani yetu, kujitolea kwetu, yote haya yametokana na Ashura, yametokana na Alimamu al-Hussein salawatullahi wasalamu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Nelson Mandela katika kitabu chake Safari Ndefu Kuelekea Uhuru asema, wakati niko jela ilikaribia nisalimu amri kwa makaburu. Baada ya kufungwa kwa muda mrefu, akaona nitakaa jela mpaka lini, nikubaliane na masharti yao nitoke. Asema mara nikamkumbuka Imam Hussein alayhi salam, huyu ni Mkristo. Nikamkumbuka Imam Hussein alayhi salam kwamba alitoa roho yake na wanawe na ndugu zake na kila kitu chake kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya haki. Vipi mimi nimefungwa tu, sijaambiwa nitoe roho, sijaambiwa nitoe watoto, sijaambiwa nitoe ndugu zangu, nimefungwa tu. Vipi mimi ni salimu amri? Imam Hussein alikuwa tayari kutoa roho yake, kutoa wanawe, kutoa ndugu zake. Asema kwa sababu ya Imam Hussein alayhi salam nikakataa kukubali masharti ya makaburu, akaendelea kubakia jela mpaka uhuru wa Afrika ya Kusini ukapatikana. Hii ni faida ya thaura Imam Hussein alayhi salam. Huwezi kusema haikuwa na faida. Imekuwa na faida kwa sababu imekuwa ni kiigizo chema, imekuwa ni alama ya mapambano. Kila mtu anayepambana kupambania wanyonge, kupambania haki za binadamu, dira yake na kiigizo chake ni Alimamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.